Siku nilishawahi kusema, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba Ndugai ni sawa na nguruwe. Tena nguruwe unafiki wake ni sawa na mzoga wa nguruwe uliooza. Hata shetani mwenyewe nafikiri ungelikutana naye kwenye fomu ya mwili, jinsi ya mwili, asingekuwa mpuuzi, mnafiki na mshenzi kama Ndugai na useless. Nimemsikia Ndugai wakati fulani akisema kwamba ati Tundu Lissu anamngojea aingie kwenye 18 zake ili amfukuze ubunge kwa kuwa hajaonekana bungeni siku nyingi. Akajitetea tetea upumbavu wake huko, baadaye akamfukuza Tundu Lissu, akatangaza jimbo la Tundu Lissu liko wazi. Baadaye akaanza ugomvi na Masele, akazungumza zungumza mambo yake ya kipuuzi we, lakini kumbe Masele yuko genuine innocent. Ila huyu nguruwe, huyu mnafiki sana, alikuwa anamtafutia tu visa. Oh, sijui anachunganisha mihimili, sijui nini, kumbe ni uongo mtupu. Hiyo ni moja. Second, huyu Ndugai juzi anasema kwamba wabunge wa Chadema ambao waliamua kujiweka garantini kwa sababu kanuni za afya ni kwamba ukiwa na mgonjwa au mtu ambaye amekufa katika karibu na wewe au katika eneo lako la kazi au katika familia, na wewe inabidi ucheke afya yako na ujiweke garantini, lakini hawapimi wabunge, na wabunge watatu wamekufa bungeni. Wanashauriwa kwamba watafute njia za kuweza kumitigate maambukizi bungeni. Anakuja juu mwishoni, wakaona kama hawasikilizi, bora wao wajiweke garantini. Eti anasema warudishe pesa ya posho ya kujikimu. Sijui katumia sheria gani huyu nguruwe, lakini wakati huo huo anamwambia mbunge ambaye au mtu ambaye aliamua mwenyewe kujiuzulu na kuacha ubunge kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba ati arudi bungeni aendelee na kazi yake. Hapo ndipo utajua huyu Ndugai ni takataka, hana sifa ya kuwa mbunge kwa sababu haheshimu sheria za nchi, haheshimu katiba ya nchi. Ni bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana, hakuna mechanism ya kunyoosha washenzi kama hawa nchi za Afrika. Lakini Ndugai ni criminal ambaye alitakiwa awe jela saa hii. That's how stupid this guy is. Secondly, hujawahi kumsikia hata siku moja Ndugai akizungumzia arudishe fedha na posho ambazo alikuwa analipwa alivyokuwa ameenda kusingizia kwamba yuko hospitalini India kwa miezi 6. Yeye na mtumishi wake na mke wake wote wanalipwa billions of Tanzanian shillings, na matibabu yakalipwa dola 12,000 wakati ni mara 10 zaidi ya matibabu ya gharama za juu zote duniani. Huyu nguruwe leo ndio anasema eti watu warudishe mishahara ambao wamelipwa kihalali. Hujawahi kumsikia huyu nguruwe akisema kwamba Nimrod Mkono jimbo lake liko wazi, ingawa Nimrod Mkono tangu achaguliwe mwaka 2015 sidhani kama ameshaikanyaga bungeni. Lakini huyu nguruwe anayefikiria kwamba sheria na katiba zikikataza jambo fulani zimekataza tu wapinzani, sio yeye, au sheria na katiba ziko tu kuwa observed na watu wengine na sio yeye, anaamua kufanya kama alivyotaka. Lakini jambo la kimalaya, jambo la kishenzi, jambo la kijambazi na upuuzi na uovyo kuliko vyote ni kumwambia mbunge wa Chadema ambaye alijiuzulu mwenyewe kwamba ati arudi bungeni aendelee na kazi zake. Na waandishi wa habari Tanzania wanafanya kazi gani? Waandishi wa habari Tanzania mmejidhalilisha sana, taaluma yenu haina maana kwenu. You are complete, you should be disqualified. Kama hamtafuti huyu nguruwe na kumuuliza alitumia kigezo gani cha kumwambia mbunge aliyejiuzulu wa Chadema, ye mwenyewe binafsi akaacha na wanachama wa Chadema, Akatamka mwenyewe kwamba ameacha na ubunge, akawaomba CCM wamruhusu agombee. Alafu Ndugai anamwambia arudi aende bungeni kufanya kazi bila uchaguzi, tena bila kuwa na chama kilichomdhamini, wakati Tanzania bado hawajaridhia kuwepo na wagombea binafsi. Hapo ndipo utagundua kwamba huyu ni nguruwe, na asitokee mtu yoyote aniambie kwamba ati namtukana. Kwanza na watukana nguruwe kwa kuwaita Ndugai, na watukana nguruwe kwa kuwaita Ndugai. Narudia tena, ninasikitika kwamba nimetumia mfano wa nguruwe kwa kuwaonea, kwa kuwaita Ndugai, kwa sababu huyu mshenzi labda nimuite mzoga wa nguruwe aliyeoza, tena sio tu mzoga uliooza sana, ndio unafiki wake unaweza kufananishwa nao. It is so, so pathetic. Sometimes you feel like throwing up. Kuna wakati mwingine najisikia kama kichefuchefu nikilitazama jitu, alafu linachekaga kwa kebei. He is so stupid. He is so stupid to the point definition as stupid should be called Job Ndugai. If you look at his face, it's like he's been written on his forehead, stupid. Stupid. Even when he laughs, he giggles, he's stupid. Halafu eti hii nguruwe hii ndio spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nguruwe ndio spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. What a shame. What's wrong with Africa? What is wrong with Africa? No wonder why people equate us with monkeys. I can dispute Africans being monkeys, but I will not be able to successfully dispute and defend my position if I'm given an example of this ape, orangutan Job Ndugai, sitting in the front seat as a speaker of the house, as a speaker of a parliament. Are we really serious, Africa? Are we really serious, Africa? Are we really serious, Tanzania? Is that the best we could offer? Masikini wa shetani. I feel sorry for Africa. I feel sorry for Tanzania. I really do. I really do.